Kwa jinsi ambavyo couple ya Diamond pamoja na Zuchu inavyoendelea kwa sasa hivi ni moja kati ya kitu ambacho pia kinaonyesha wazi kabisa kwamba hawa watu wameshibana, kutokana pia na watu ambavyo walikuwa wanazungumza kipindi cha nyuma kabisa na mpaka sasa hivi ilivyofikia. Unajua watu walikuwa wanasema kwamba Diamond hawezi kutoboa kabisa pia kukaa na Zuchu kwa muda mrefu, yaani Zuchu hatatoboa kukaa na Mondi kwa muda mrefu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo pia kama penzi lao linazidi kunoga hivi eh? Yani penzi lao linazidi kutaradari day after day. Sasa hii imeonekana wazi baada ya pia clip kuendelea kupostiwa na maeneo mbalimbali, lakini pia utakumbuka kipindi cha nyuma Diamond amewahi kuzungumza kwamba hawezi kuja kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye pia ni mwanamuziki, na ndio maana pia akawa amemsitisha Tanasha Donna kufanya mambo ya muziki, kwa sababu pia alikuwa anasema hataki mwanamke ambaye ni mwanamuziki, kwa sababu pia wana mambo mengi. Lakini mpaka sasa hivi ameendelea kukomaa na Zuchu na ameendelea kumshikilia Zuchu. Hii inadhihirisha wazi kwamba na yeye ameridhia sasa kumpenda Zuchu. Wapo watu ambao pia wamekumbushia hiyo kitu kwamba kuna kipindi Diamond amewahi kusitisha swala zima pia la aliwahi kuzungumza kwenye interview moja kati ya interview ambayo amewahi kufanya, alizungumza kwamba hataki mwanamke wake awe ni mwanamuziki. Sasa kilichokuja kutokea hapo ni kwamba baada ya hayo kutokea, baada ya Tanasha kuwa naye kwenye mahusiano, kama alikuwa hataki pia kuwa na mwanamke ambaye pia ni mwanamuziki, lakini why sasa hivi yupo na Zuchu ambaye naye ni mwanamuziki. Hii inaonyesha wazi kabisa kwamba Simba amefika pale ambapo pia alikuwa anahitaji kufika. So penzi lao limeendelea kutaradari zaidi na watu wameendelea pia kuwapongeza na watu wanaendelea pia kuonyesha wazi ni jinsi gani ambavyo pia wanazimika na hii hapa kapo na wanazimika sana na penzi la Diamond pamoja na Zuchu. Imekuwa pia ni issue fulani hivi ambayo kiupekee kabisa imeonekana ni issue ambayo iko very mwa kwa upande wao. Kapo yao pia imeendelea kuwa na mvuto sana sasa hivi. Unapozungumzia kapo zenye power sasa hivi na zenye mvuto wa kutosha on East Africa, huwezi kuacha kuitaja kapo ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. So imekuwa ni moja kati ya jambo ambalo kimsingi kabisa pia watu sasa hivi wana appreciate na wengine pia wamekuwa wakienda viral kabisa na kusema kwamba wanatamani Diamond amuoe Zuchu haraka iwezekanavyo. Shanifahamu. So imejua kabisa kwamba wanasema unapoanza safari vinaibuka vikwazo, kama ambavyo pia mwanzoni viliibuka vikwazo, lakini pia pongezi nyingi sana zinaenda kwa Zuchu. Of course Zuchu ameonekana ni mvumilivu sana kwa kumvumilia Simba la Masimba ambaye amemvumilia kwa muda mrefu mno, kipindi ambacho pia wanaanza mahusiano yeye pamoja na Diamond Platnumz. Of course pia alikutana na vitu vingi sana ikiwemo mambo za usaliti kwa Diamond Platnumz, ikawa inapelekea mpaka Zuchu anaenda kuvunja vitu vya Diamond Platnumz, kitu ambacho kimsingi kilifanya watu wakaanza kuhisi kwamba Zuchu hatofika popote na hatotoboa na Diamond Platnumz, lakini tunaona day after day safari inazidi kwenda, mambo zinazidi kuendelea. Na unakumbuka pia kuna kipindi Zuchu baada ya kusikia story nyingi sana na baada ya kuona mambo mengi sana yanayomhusu Mondi, watu wakawa wamembadilisha mpaka jina Zuchu, wakawa wanamuita king'ang'anizi, yani kwamba yeye Zuchu anamng'ang'ania Diamond Platnumz. So amekuwa pia ni king'ang'a wa taifa na wengi pia wanamuita hivyo, walikuwa wanamuita hivyo. Lakini hayo naona pia ya uvumilivu yake amezaa matunda kwa sasa hivi, na matunda yaliyozaliwa ndo haya hapa ambayo tunayaona na tunayashuhudia. Kapo yao imeendelea kuwa ni kapo yenye mvuto kabisa na imeendelea kuwa ni kapo ambayo pia kimsingi mambo zao zinaenda vizuri na watu wameendelea kupongeza hii kitu ambayo pia ipo na mambo mengine kaa hizo hapo. Kama unafuatilia ama unawafuatilia pia Simba la Masimba pamoja na Zuchu, utagundua kabisa kwamba kwenye kapo yao kinachotawala ni swala zima la upendo. Yaani wao wameamua pia kuziba masikio yao kwamba hawasikii chochote na hawaoni lolote pia ambalo linaongelewa juu yao, ila tu kimsingi ni kwamba wameamua kuchagua better way ya kuwa pamoja. Wameamua kuwa pamoja na kuamini kwamba wao tayari wana mahusiano ambayo pia yako better zaidi na vitu vingine kaa hivyo hapo. Lakini imekuwa ni moja kati ya jambo ambalo pia limeleta mikanganyiko mingi sana, wengine wakisema kwamba Tanasha ni mtu ambaye pia anawatuma baadhi ya watu kwenda kutia comments kwenye baadhi ya clip ama picha ambazo pia zinaonekana za Simba pamoja na Diamond Platnumz, kutokana pia na vile ambavyo yeye alikuwa anatarajia kwamba itakuwa na imekuwa ndivyo sivyo, au vipi bana. Lakini Mondi mwenyewe ameonekana pia ni mtu ambaye anazimikia mziki wa Zuchu, kwa sababu pia si mara moja amekuwa pia akimtaja Zuchu kwenye issue zake mbalimbali, Kwa mfano kama pia wanapokuwa kwenye performance amekuwa akiendelea kumsifia Zuchu kutokana pia na vile vitu ambavyo pia Zuchu anamfanyia Diamond Platnumz. Kwa mfano issue ya kumsifia kiuno, moja kati ya kitu ambacho pia amekifanya hivyo public, umeona kumsifia chake ni moja kati ya kitu pia ambacho naye amekifanya public, kusifia kifua chake. So hii hapa ni clip ambayo inaonekana wapo somewhere, inaonekana pia ni nje ya Tanzania, ambayo pia wameposti. Diamond amemkumbatia Zuchu, of course anamkiss, anafurahi, mambo zinaenda vizuri kabisa. Yani umeona bana, hata baadhi ya watu pia wanaongea vizuri kabisa kutokana pia na hii couple ambayo inaendelea. Anasema kama huna wa kukupenda jitulize tu. Zuchu amejipata bana. Yeye anaitwa Namie. Alafu pia Switi 16 ameandika Mondi alimkataza Tanasha asiwe mwanamuziki, alisema kwenye interview mwenyewe. Diamond alisema pia hawezi kumuoa mwanamke aliye kuwa hawala yake. Sasa tusubiri tuone, umeona lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Mondi anasema kama kuna mtu anapenda hili penzi ama hii couple basi gonga like hapo kuonesha kwamba na yeye pia anazimikia. Kuna mwingine anaitwa Christina anasema anapenda sana hii couple. Yes, lakini pia kuna mwingine huyu ameandika Zuchu wangu anaitwa Lucy James. Alafu pia nimeona comment ya huyu hapa anaitwa Maria anasema wachawi waonekane wenyewe ila anapenda. Umeona lakini pia Janet ameandika ila wanapendezana sana, yani anapendezana wenyewe hivyo. Alafu pia nimeona kuna mwingine huyu hapa anasema Mungu azidi kuwang'arisha na ndoa wafunge inshallah. Hapo vipi? Anaitwa Mary Mjenda. Mary Mjenda ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Shadi Waigwa anasema hawa wanao comment vibaya ni watu wa Tanasha, poleni sana cause litawachoma. Hivyo ndivyo ambavyo pia na yeye ameandika. Umeona comment pia ya huyu mwingine ambaye pia anaitwa Princess ameandika jamani, kapo naipenda sana hivyo. Lakini pia Donna anaandika yote hupangwa na Mungu, makasiriko ya nini? Naipenda hii kapo. Umeona Donna Angela ndivyo ambavyo pia ameandika kwamba makasiriko ya nini jamani, mimi naipenda sana hii kapo. Anaipenda kapo ya Diamond pamoja na Zuchu. So imekuwa ni moja kati ya kapo pia ambayo sasa hivi inasifiwa sana. Mengi yaliongelewa na mengi yalisemwa, lakini pia wao wakaendelea na safari yao ya mahusiano, wakaendelea na safari yao ya mapenzi, na sasa hivi mambo zinataradadi, mambo zinazidi kwenda vizuri kabisa na mishemishe mingine kaa hizo hapo. Yo, unaitazama hii hapa inaitwa ni Marjo Media. Kama ndio kwanza ni mara yako ya kwanza unaitazama, hakikisha umesubscribe kwenye neno subscribe hapo, ili pia uwe unakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari zetu tunapokuwa tunaziachia tu. Mimi naitwa Mshomari mtoto dada. Oh yeah.